Kwa hiyo amemleta tu yani kienyeji, anamfanyisha kazi bila mkataba, wakati mkataba umeshaandaliwa na umeshapitishwa na makao makuu. Lakini kuna hawa wafanyakazi nao wanakuwa hawapati stahiki zao, kuna vifaa vya kazi ambavyo vimeondolewa. Kwa hiyo msimamie hivi vitu, maana sasa naona tusipokuwa tunatumia mbinu nyingine hii site itatushinda.
Ni sahihi kabisa. Sasa DG.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na Clerks of Work awasaidie vile vitu ambavyo amekuwa akisema wanakataa kule kule, wenyewe waruhusu na simu tu, wao wanaagiza fulani nenda site, fulani nenda site, hapa site ikichangamka na wenyewe ndio watoke huko.
Ndio.
Maana naona kufanyia kazi ofisini inakuwa kazi ofisi yao iwe pale. Kwa hiyo yani kule lengo lao ni kuwalazimisha yale ambayo tumekuwa tunawaambia hawataki kuyafanya kwa hiari yao, wayafanye chini ya jamhuri, wa usimamizi wa jamhuri. Yeah.
Watendakazi, mafundi na wasaidizi tumeona pia kwamba hawatoshi, kwa sababu wangekuwa wanatosha majengo yote yangekuwa sasa hivi yanafanyiwa kazi, tukizingatia kwamba kuna vifaa vya ujenzi vingi sana vimekaa hapa havitumiki. Kuna makenchi ya chuma na pati zimelala pale chini, zingekuwa zimeshapandishwa kwa majengo ambayo hayajapanda. Kuna sementi ya kutosha, kuna mchanga ungekuwa unapiga wipo kwa kila jengo, lakini hatuoni haya yanafanyika. Kwa hiyo kuna udhaifu fulani katika utekelezaji wa mradi ambao sisi singependa kukubaliana nao. Mheshimiwa Waziri, kwa hali hii mkandarasi amethibitisha uwezo mdogo wa kutekeleza mradi huu na hatuna imani kama utatekelezwa kwa wakati na kukamilika, kwa sababu muda aliopewa na kuongeza siku 100 tu umeisha na bado kazi hazijaweza kuisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunadhani kwamba uwezo wake wa kutekeleza mradi hautoridhishi hata sisi na hautoshi. Mshauri elekezi ana jukumu la kumsimamia mkandarasi kwa niaba yetu, kwa sababu tumemwajiri kwa ajili ya kazi hiyo. Tunajua kwamba amekuwa akitoa maelekezo, lakini kumekuwa na udhaifu wa kuyasimamia na kuchukua hatua zinazostahili kwa muda mwafaka, kwa sababu angechukua maamuzi sahihi na hatua sahihi tusingekuwa katika hatua hii ya asilimia 52 baada ya kuongeza siku 100 mpaka leo. Kwa hiyo naye tunadhani ana mapungufu ya kuangalia upya. Mheshimiwa, hitimisho.